Jana iko wacha niulize. BOSSKHAN ni mbaya?
Si mbaya.
Aha, sawa.
We are not rejecting, mara reject waende where? Na wao wenye wanasema reject Chicha hawawezi tupea content kama yenye watu.
Sorry, sorry.
Unajua BOSSKHAN anatoleanga watu wangapi stress? Kwenda tu kucheka, ametuwekea recording yenye tulikuwa tunakanyangana na Nyakwa Jeneko, hata kama ilikuwa content, anaekea wenye wako hapo wanacheka mpaka wanakufa. Ushaiona BOSSKHAN akifanyia gift yote madharau hata siku moja hivi? Unashangaa kwa nini BOSSKHAN ako na maenigma wamejaa, kila mtu ni enigma, enigma, enigma amejaa huko. Kwako hakujawahi hata furahi enigma.
Hey!
E, si wewe Nyakwar, naambia huyu ako na buru mpaka unavaa maprofile za mavikundi ndio upewe chakula.
Oi, umeanza kuharibu. Oi, Nyakwar Janeko. Hey, my sister, situfunge tu kidogo tusikilize Chicha naongea. Hey, asante.
Wa.
So Chicha, ni kuna swali ngoja mimi mala akishamaliza kuongea naongea. Ni kuna mtu alisema mu reject your platform because kama tuna discuss inafaa tu refer na mtu. Kuna mtu alisema mu reject your platform.
Yes.
Wewe wewe mwenyewe umekuwa mmoja kwa upande mstari wa mbele kusema tusiende huko tu solve
Yes.
Can you give me, umejua sasa shida TikTok and this is the mess that we do.
Haya.
Yeah, listen, wacha niongee cause huko wengine umejua mess yenye tunafanya kwa Kenyan TikTok, eh? Tunaleta lies, we bring lies upon each other. Unaelewa? Kama uko na evidence nilisema watu avoid your platform, toa saini kutumie 5,000 sahi sahi mbele ya watu 1.6.
Haya, mute, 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 mute kidogo.
Sawa.
Comment section mmekuwa hapa
In section teacher, no, no, no.
kidogo kidogo, kidogo Don, wacha nimalize.
Ah,
Tukichangia hapa, kuna jina ulikuwa unaita, ile jina alikuwa anaita BOSSKHAN ni gani?
Turmeric. Na mimi namuitanga hivyo. Si hata muita namuitanga turmeric. Mbona usiblame Mwiti?
Haya, umesema it's high time. Kwa nini tunaenda kwa hiyo platform tuna support mtu ambao ni foreigner? You yourself, kwa nini tuna support mtu ambao ni foreigner, tunawacha Wakenya wetu? What that means? Huyo mtu tuache hata kwenda huko kumsupport.
Alafu swali ya pili, mchezo yenye na mnaita mtu turmeric juu mtu mwingine anamuita turmeric.
Yangu ni no, mic ilikuwa kwangu. Chicha, ngoja, mic ilikuwa kwangu. Mic ilikuwa kwangu. Hata mwitu muita. Why are you not blaming Mwiti kumuita turmeric?
Wewe unamuita turmeric, juu tena
Hey,
So this is it. This is it, Chicha.
dude, Don't dude, dude.
And umejua umekuwa ukisema wakiaga tulia. Chicha, unless unitaki hapa nishuke mimi niende basi.
No, call me right. No, call me right.
Kuna watu wenye una agree na because umejua we Chicha, skiza.
Call me right. Wakage.
This is the mistake that we
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mtu ambaye amemsupport. Hakuna siku utapata BOSSKHAN amekuja kujigamba na kutuonyesha hii nilinunua na pesa yenu ya TikTok. Uwezi jua ule jamaa kama ako UK ama ako Ulaya ama ako Kenya. Humble na amejipanga vizuri. Unless umchokoze. That's BOSSKHAN. So this hatred ambao tunajaribu kuspread hapa to avoid platform yake, it's a waste of time. Ashapendwa na watu. You cannot stop the idea whose time has come. Kizungu hicho, English that. Na the more mtamchokore to avoid platform yake,
Thank you, brother. Sorry.
the more tutaenda huko. Mimi personally, wacha niongee mimi kama Chicha. One thing that makes me know that this guy ananga maneno na mtu. Kuna wakati sijui kama comment section ilipeleka maneno akanicharaza. Na nikakuja nikamuuliza, BOSSKHAN, surely tunaulizana nini na wewe? On public alikuja akaniambia, Chicha, tafadhali hapo nimekosea, naomba msamaha. Hawa.
Wengine wakitucharaza, hata ukienda kumuuliza ndiye anakukamata. What do you do? Takataka hii mahali unaishi hapo. Unaishi kwa choo, wewe ni mtu unakuomba msamaha ya kazi gani? Eh? Badala ya kupewa ile msamaha, tena unaongezwa matusi juu yake. Unakanyagwa vilivyo, proper. So Kenyan TikTokers, before you complain of BOSSKHAN solving our issue, ya kwanza enda tujiite mkutano nyinyi wenyewe. Mkutano ya kuondoa kiburi. Mkutano ya kudobu majivuno. Na mkutano ya kujifunza kurespect someone ambaye anakupatia hata rose. From there ndio mwanzo kusema, oh, tusipeleka kesi zetu kwa foreigner. Who is a foreigner? BOSSKHAN is no longer a foreigner. He's a Kenyan, is one of us. As long as mtu ameingia akashika mkono Mkenya mwenzetu. Kina hawa Mkamba wameingia huko, akawapea platform wakapata kakitu. Hapa mmonangi kama foreigner. Ni Mtanzania ameiweka hapo kwa guest, akasaidika kama ni wa Kenya. Umeiona Mtanzania mgani hapo kwa guest akienda kusaidiwa? Si ni sisi wa Kenya. So when he is supporting our own, hatumuoni kama foreigner. Hii maneno yetu ya saa hii yote vile inaendelea saa hii haiko mbali na ile support huyo jamaa amepata juzi. Trust me. Saa hii leo hii TikTok kumekauka. Kuweka game upata hata coins milioni 1, it's not a walking on the park. Hata upata 500. Ndio Nyakwar aliweka game hapa. Alipata sijui ni 300. 300,000. Ni Nyakwar ama ni Jennifer, hata Nyakwar akiweka game. But one thing I love about Nyakwar, hata hakukimbia akasirike, haona watu wengine wamepewa. No, aliridhika na ile kidogo Mungu amempa na watu wake. Hii mambo ya wivu. Saa hii sisi ndio tulienda huko. Na kila mtu hii TikTok alikuwa amevaa ika huko. Alikuwa amevaa badge ya BOSSKHAN, from tappers to big gifters. Wote 99% wa Kenya.
Usisahau niko level 25 na fly. Usisahau hapo mimi ni gifter. Eh? Si ati napewa tu ni kuswalo ni kuswalo. Mimi ni gifter. Wacha ni gift baby wangu uone saa hii. Ama gifter. Si ati kazi yangu ni kukula kula tu. Mtu kome. Ama gifter also. Nyakwar ako Kayole lakini anarusa the universe. Mnaniambia nini? Eh? Manigan saa hii nimerusa ndio ona. Saa hii TikTok mgani wanarusa Manigan kama sisi?
Kwani tumekuja na kelele?
Wachana na the DON King, hata hawezi tumia mtu hata roses.
Nyakwar.
Hi baby.
Hey.
Chicha, endelea kusifusifu. Chicha, TikTok imekuwa mbaya.
Hii TikTok Unajua,
Tony mute wewe, sauti yako inakuanga kubwa inajaza screen.
Ah, tulia kidogo. Chicha, hebu angalia, unaona kwa League C3 mimi ndo nimekuwa number 2 for 2 days.
Dodo.
Unaelewa? So kila mtu ako na bate, nimekuwa number 2 kwa League C3 for
Number 2 wewe una gift nani?
Tulia, jana we tulia. Umejua na Nyakwar, I operate differently from you.
Ah, I know you are operating, ndio nauliza.
Juzi tulia, tulia, tulia kwanza, tulia, tulia, tulia kwanza.
Umekuwa hiyo level, umekuwa na TikTok. Uligift? Oh, sawa. Sawa.
Juzi tumehost platform ya biashara kwa live yangu. Mi mwenyewe nimespend almost close to 10,000 kusupport watu biashara. Unaelewa? Kusupport watu biashara. So me, I operate differently. I might not send you gift, but I might give you money. Unaona? So Chicha, hakuna stories za coins ati sijui mtu anaona wivu na stories za coins. Kila mtu ako na bati yake na kila mtu ana navigate differently hapa TikTok Kenya.
Naweza ongea? Naweza ongea tafadhali? Can I speak?
Wacha nimalize, utaongea. Wewe umekuja hapa na pombe zako. Kila mtu ana nini differently, unaona?
Pombe. Eh?
Mimi
So Chicha, we sahi ukicheza game Ukicheza game
Don King naye usikanyage gifta. Wakaida usikanyage huyo baba.
Ukicheza game Chicha, upate even 10 million coins, itakuwa ni bahati yako, na kuna watu watakuja probably kukucharaza na hiyo, but it is your luck.
ule ni nani?
Unaona? So we are just creating an impression that is not that kuna mtu.
Wewe Don King, Don King go DCI, enda DCI, enda otoka toka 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 hapo wewe DCI.
Wacha nimalize, you'll have your time. Wewe, please. Can you have some manners?
DCI, DCIO. Go, leave.
So Chicha, hakuna mtu mwenye ako na vita.
Stop. Stop.
We, come on, can you just have some manners?
Ah, wewe ndio uko na uchungu. Umeniita nani mlevi, nitakukanyaga kaa shi.
Yes, umeelewa. Chicha, wacha ni mute. Unajua sasa mtu na walevi ni shida.
Wewe ndio wewe ndio umeelewa, sio kuelewa na kulewa kuna tofauti.
Chicha, ulikuwa unaongea kuhusu nini baba? Gifta imepotea ama nini?
Ah, hebu mute kidogo, ni mkiani mute itakuwa na echo.
Sasa tu
Mute, mute.
aya, Chicha, ulikuwa unaongea kuhusu nini? Gifta.
Nilikuwa nasema hivi Nyakwar, kuna maneno inaendelea hapa online. There are people trying to discourage us like tusienda kwa platform ya BOSSKHAN kusolve cases.
Utaenda hata mimi saa hii namba yangu iko hapa nje, nataka nitumie BOSSKHAN kwa simu, analyze usiku nani alinianika. Tutaenda kwa BOSSKHAN. Mbona tusiende kwa BOSSKHAN? Na anaongea na Kiswahili ya Mombasa. Hii platform ni ya mtu, kila mtu akae na simu yake polepole. Tutaenda.
Anataka tuje kwake na siku hizi anaanga chai.
Nani?
Chicha.
Chicha siku hizi ana chai by the way ni mzuri.
Anataka tuende kwa Don King na kazi yake ni kuanika watu.
Ah, yeye Chicha anadifa na Don King. Yeye anatetea BOSSKHAN. Chicha.
Oh, huyu sasa Don King ako na content gani ya kutupea?
Don King sasa ndiye ako opposite ya BK.
Ako na content gani boss huyo Don King?
Don King wewe utatu nini saidia kivipi? Wachana na BK.
Una compete na mtu ana host watu 10K na wewe una host watu 130. Sasa BOSSKHAN hakuna mali anaenda, Mandri ndo wataenda.
Hey.
Mimi mwanzo BOSSKHAN siku hizi notification na kuanga on.
Ba.
Akifungua nipo hapo na tabu mpaka nakufa.
Ba.
Na ngoja yangu chai iwekwe nacheka tukienda tukienda. Wewe ndio utaenda mzee na tumbo karai.
Kabila kabila.
Matako inanuka kama ya mganga.
Ah ah.
Hii utaenda.
Tena unatusi unatusi da.
Ataenda. Eh.
Nyakwar, okay.
Eh.
Sawa. Ah, tuendelee, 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 tuendelee.
Hai. Ona. Chicha.
Huyu kama hajakufungulia live Nyakwar, huyu Don King viewers ni 20. Akitaja jina Nyakwar wanafika 130. BOSSKHAN akifungua bila chai 5000.3. Chai ikiwekwa 11,000. Akiend live tuende mushene kwingine tunaenda na yeye. Tunamfuata. Si ni kondoo. Na tumekubali kuwa kondoo. Hey, wewe ndio utaenda unatupea nini na una content? Hey! Alafu unatuanika hapo unaanika Nyakwar jene kuna changa. Ushaiona BOSSKHAN akianika mwanamke? Amemweka kwa green screen ati alikuwa anauza chang'aa. Eh, wewe ndo ataenda ukafanye kazi ya Uber. Eh,
Na Don King atakukanyaga usiku.
Nikanyage malaya ukweli na surely.
Unasikia sasa upuzi. Hiyo ushaisikia BOSSKHAN kita mwanamke kama
So Chicha ulikuwa naongea ni love love. Chicha ulikuwa unaongea aje kuhusu hapa BK? Nina, give me water. Chakula inaninyonga.
Aya, wacha ni mute Nyakwar ndio niongee. Thank you Sally, God bless you. Nilikuwa nasema hivi, Nyakwar, huyu BOSSKHAN ndio tulimjulia kutoka kwa Nyako, na watu wamekuwa wakicomplain kwa nini kesi mingi za Wakenya zinapelekwa kwa BOSSKHAN. Naye mimi ndio nikakuwa na hii jibu. The reason why tunaenda kwa BOSSKHAN, kwa BOSSKHAN is a neutral platform. Kwa BOSSKHAN, Obama, nimekuwa na ndugu yangu ni aje bro? Kama umebakisha ile Interstellar Obama, unajua wewe ndio unanishikanga mkono ndugu yangu. Kwa platform ya BOSSKHAN kuna heshima, kuna kuheshimiwa. The reason why Kenya wanapenda BOSSKHAN, hajawahi Kudhalilisha gifters, watu ambao wanamsupport. Hajawahi kuja kutusi hata watu wa comment section, kuwaita machokora ama kuwaita majina yoyote yale, apart from na ile ambao huwa tunatusiwa hapa. The reason why watu hawakuja kwa platform za Wakenya, Wakenya wakishapata fame kidogo, akiona ako na viewers more than 2000, 3000 kwenda juu, ashaanza kuona wengine kama takataka. Ametafuta hata mahali kama alikuwa amekufollow, amekuunfollow, amechuja kidogo, amebakisha wachache. Wakenya live streamers huwa tumekuwa tunalishwa, baadaye tunarudi kupiga watu ambao wanatulisha. Something you can never see in a Bosskhan platform. Na Bosskhan akatumia akatusoma Wakenya, akajua sisi hatupendani, ya kwanza. Ya pili, hatuna heshima kwa watu ambao wanatusupport. Ya tatu, tuko na majifuno. Hii akarudi hapa kwetu akanyenyekea. Kwa platform ya Bosskhan hakuna mchango imewahi pale. Baadaye tukakuja kusikia kulikuwa na kipindi, kulikuwa na ukora, ni mtu alikuwa mkora. Apart from what we hear from you know, vile inakasirisha watu sana. Mtu anajinyima, anakuja anachanga mahali kwa platform nyingine, baadaye anasikia ilikuwa ni kipindi. Something you can never that has never happened kwa platform ya nani, ya Bosskhan. Kwa hivyo kwa saa hii Bosskhan sio Mtanzania, Bosskhan ni Mkenya na Wakenya wamempenda sana. Sasa hivi mkituambia tu avoid hiyo platform hii yetu hapa yenye tunapandisha nanga hata kwa guest wa Kenya kwa kujuana, eh? Tutaenda kusolvia makesi zetu wapi? Hii yetu platform ya Kenya kakitu kanatuma kidogo hapa, kama ni Chicha ametumiwa hapa ni kanyaga don.
Kwanza wachana ati na Bosskhan ni gifter kona akaunti nne ziko level 35 and above. Ukiangalia watu wenye nasema deny Bosskhan, deny Bosskhan. Ni watu wanaingia kwa inbox ya watu, nisaidie 3K. Niko na watoto children's home wamenilemea, unaweza nibaia box ya maziwa. Una detect Bosskhan na hata we mwenyewe kwa platform yako huwezi changisha. Ukichangisha ni ukora. Chicha, ukichangisha ni wizi. Uweke gari mafuta. Hey, Bosskhan mtu ukaa hapa ati mwanze kumwambia ati Bosskhan reject, reject mkunduo. Reject where? Where? Reject ni wetu.
Jana iko wacha niulize, Bosskhan ni mbaya?
Si mbaya.
Mzuri.
We are not rejecting, mara reject waende where? Na wao wenye wanasema reject Chicha hawawezi tupea content kama yenye watu. Unajua Bosskhan atoleanga watu wangapi stress? Kwenda tu kucheka, ametuwekea recording yenye tulikuwa tunakanyangana na NYAKO hata kama ilikuwa content, anaekea wenye wako hapo wanacheka mpaka wanakufa. Ushaiona Bosskhan akifanyia gift yote madharau hata siku moja hivi? Unashangaa kwa nini Bosskhan ako na maenigma wamejaa, kila mtu ni enigma, enigma, enigma amejaa huko. Kwako hakujawahi hata furahi enigma.
Hey!
E, si wewe Nyakwar, naambia huyu ako na buru mpaka unavaa maprofile za mavikundi ndio upewe chakula.
Umeanza kuharibu. Ai, Nyakwar Janeko. My sister, situfunge kidogo tusikilize Chicha naongea. Asante.
Wa.
So Chicha, ni kuna swali ngoja mimi mala akishamaliza kuongea naongea. Ni kuna mtu alisema mu reject your platform because kama tuna discuss inafaa tu refer na mtu. Kuna mtu alisema mu reject your platform.
Yes.
Wewe mwenyewe umekuwa mmoja kwa upande mstari wa mbele kusema tusiende huko tu solve.
Can you give me, mjua sasa shida TikTok and this is the mess that we do. Yeah, listen, wacha niongee cause huko wengine mjua mess yenye tunafanya kwa Kenyan TikTok, eh? Tunaleta lies, we bring lies upon each other. Unaelewa? Kama uko na evidence nilisema watu avoid your platform, toa saini kutumie 5,000 sahi sahi mbele ya watu 1.6.
Haya, mute, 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 mute kidogo.
Sawa.
Comment section mmekuwa hapa
In section teacher, no, no, no.
kidogo kidogo, Kidogo Don, wacha nimalize. Tukichangia hapa, kuna jina ulikuwa unaita, ile jina alikuwa anaita Bosskhan ni gani?
Turmeric. Na mimi namuitanga hivyo. Si hata mwita namuitanga turmeric. Mbona usiblame Mwiti?
Aya, umesema it's high time. Kwa nini tunaenda kwa hiyo platform tuna support mtu ambao ni foreigner? You yourself, kwa nini tuna support mtu ambao ni foreigner, tunawacha Wakenya wetu? What that means? Huyo mtu waje hata kwenda huko kumsupport.
Alafu swali ya pili, mchezo yenye unaita mtu turmeric juu mtu mwingine anamuita turmeric.
Jambo ni no, Mike ilikuwa kwangu. Chicha, ngoja, Mike ilikuwa kwangu. Mike ilikuwa kwangu. Hata mwitu mwita. Why are you not blaming Mwiti kumuita turmeric?
Wewe unamuita turmeric juu
Hey, dude,
So
Mwiti anamuita
dude,
this is it.
turmeric.
dude, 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 Don King, dude, dude.
This is it, Chicha. And umejua umekuwa ukisema wakiaga tulia. Chicha, unless unitaki hapa nishuke mimi niende basi.
No, call me right.
Ukuwe na watu wenye una agree na.
No, call me right. Call me right.
Because umejua we Chicha, skiza.
Wakage.
This is the mistake that we keep on doing.
Wacha tumpee time, wacha tupee huyo Don time.
This is the mistake that we keep. Umejua mimi mwanga siogopa. Me, I will always talk my mind because me I don't me hakuna kitu nina benefit hii TikTok kubwa. So the mistake that we do, tunaleta uongo baina yetu, unaelewa? Kama sasa umeleta uongo to give that guy attraction. This is the statement that I said. Right now we should be spending time talking about ourselves, trying to support, to support. Na nikatumia an example nikasema tujiulize, like for example, mbona Cindy siku hizi ama perform kama kitambo? Where is Githaiga? Where is Mwiti? Where is Peter Kioi? Unaelewa? Why can't we even start minding about ourselves kabla tutoke tuende nje? I did not make a statement that mtu we si we umejua nini penye we ngoja utaongea penye malaya wenzako wako.
Hao watu hawa tuna mention wamekuletea mashida zao. Hao watu wenye una mention hawaperform vizuri, wamekuja kukulilia waperform vizuri.
Tulia kwanza.
Nimekuuliza wana perform vizuri, wamekuambia wako na mashida.
Utaongea penye malaya wenzako wako, we tulia.
Si, na kujibu juu wewe ndo malaya mwenzangu.
Ndo nakwambia haina shida, we tulia, utaongea, utakuwa na mic. You don't talk over others. Umeelewa?
Una
So
Come on, come on, man.
disrespect of high level.
no, wewe utaongea penye malaya wenzako wako.
Nah, I'm going to go down.
So this is it, Chicha.
I'm going to tell you down.
Nitamaliza. Chicha, Chicha, nitamaliza because when these people were talking I was not interrupting.
No, no. Don King.
Unaelewa? Na hizi ndio vitu ulikuwa unasema wao foreigners wanachukua advantage. Unaona? So this is it. I made a statement like this. Hata kwako kwanza unafaa kuhakikisha kwako ni kusafi kabla uende usafishe kwa jirani. Unaelewa? The disunity in Kenyan TikTok has been created by us. Sisi wenyewe kwa wenyewe. And the reason why nimekuambia unaleta false attraction kwa huyu jamaa, hakuna mtu mwenye amesema watu wasiende kwa platform yake. Hakuna mtu yoyote umesema.
Doni uko nyuma, Doni uko nyuma.
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize. Unaleta stori za coins juu watu wako na wivu na coins zake. Watu wangapi kwa Kenyan TikTok wameperform better games and you've seen better coins than those? Mwiti juzi juzi amecheza hapa hivi game yake ya birthday. Unaelewa? Alikuwa Mkenya mwenzetu. Many people congratulated him. Watu wakasema venye Mwiti ana interact na watu wake bla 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 bla. Now we stood by Mwiti. So this is not the first time we're seeing such coins. So the issue is not we tulia kwanza.
You stood, you stood by Mwiti, wewe ulituma coins ngapi?
We Nyakwar Nyakwar we tulia, tulia kwanza we malaya.
Ulituma coins ngapi wewe? Wewe ulituma ngapi? Mdomo kubwa, sufuria, shinia ile kubwa.
We tulia we malaya.
Mdomo refu.
Kuma yako ni siwi kanjo.
Wewe ndo utaenda kumanina hata una benefit kwa hii dunia.
Haina shida. Haina shida. Taongea kwanza. We malaya, malaya wenzako wataongea baadaye.
Wewe ndio utaenda, we mzee, umezeea kuliko wazee wa kitambo wa ancestors wa zamani.
Haina shida. Ni sawa, ni sawa malaya.
Wewe ndo unafaa uende.
Sawa sawa malaya.
Una benefit gani kwenye hii TikTok wewe isipokuwa kuongelea mambo za watu?
Sawa sawa malaya, nimesikia malaya, nimesikia.
Mwiti amefanya, Mwiti amefanya. Wewe umefanya nini wewe?
Nimesikia malaya. Nimesikia malaya.
Umefanya nini wewe?
We tulia, tulia malaya.
Umefanya nini? Wataka hizo viewers uzipeleke wapi?
Sawa, tumekusikia. Sawa, tumesikia. Tulia, tulia, nishakusikia. Tulia, utaongea baadaye. Unaelewa? So Chiche, sawa, nimesikia.
Mdomo ngumu. Yaani ati wewe unaangalia unakaa hapo unasikiza hii ghasia.
Sawa, sawa, haina shida. Haina shida. Amenileta hapa akitaka kunidrop atanidrop.
Tuseme tumeenda kwa Don the King. Uko na content gani ya kutupea wewe?
Haina shida, usikuje kwangu. Mimi usikuje kwangu. Nilikuita kwangu, sikuita kwangu.
Wewe ni ng'ombe.
Na we ni malaya, we tulia. We umalaya yako utapeleka kwa siwija kanjo huko hivyo. So Chicha,
Aya, endelea tukusikize.
wacha sasa utanisikiza ndio utasikia, wewe pia utasikika, sita kuinterrupt ukiongea. So the only mistake that we are doing, hakuna mtu yote mwenye ako na fight sahi, unaelewa? We are creating disunity among ourselves. Unaelewa? Na sasa hata we Chicha sasa umefungua live. Wacha tu nipatie ukweli yenye itakuwa ni uchungu. We mwenyewe sasa umefungua live, unatetea huo jamaa. Supporters wake wako hapa, huwa gifters. Mbona mtu yote hata asikurushia hata Simba basi? Mbona mtu yote asikurushia hata hizo big gifts? They cannot do it. Unaelewa? So tunapenda false attraction that is not even there. Ingekuwa kuna mtu anapigana vita na yetu, tungekuwa tunasema okay, huyu ana fight yule jamaa, it is not good. Huyu ana fight yule jamaa, it is not good.
Those are the kind of discussions that we are supposed to have. Huwa nasema, oh, watu wanamchukia, watu wanafanya nini? Who are these people?
Wewe, unajuaje nani inaitwaje? I'm going to ask you. M-Pesa ya nani? Ya Chicha? How do you know?
Ukilewa nitakujibu. Ukisha kwa sober nitakujibu. Wacha ni
How do you know the M-Pesa? Oh, mimi sijalewa. Come on. How do you know his M-Pesa? Chicha, speak. Na uanguke tu pole pole brother. Uko na wivu mbaya na itakuua. Yes.
Hebu nimetie volume yako.
Aya. So koja nijibu hiyo swali ya eti gifter wanani wako hapa na wajani gift. It's not, sio lazima. Kumbuka hii ni pesa ya mtu.
Yes.
Atapeana wakati anataka.
Yes.
Sio lazima Don nipewe. Thank you Msu.
Ameenda chai. Anguka brother. Oh,
Sio lazima.
Uko na wivu. Oh, brother ako na wivu mbaya mbaya.
Hata nikwambie kitu moja Chicha, naweza kuwa niko hapa na magifters wangu wenye huu ni gift wako hapa na wakugift. Ama ukuje kwangu na magifta wenye wananigiftingi, ama nikuje kwa platform na wakatae kunigiftia hapa. So you can't control people's pockets. Kama hata Bosskhan kuja pande kwenye hii guest, akuje utaona amefika 10K. Juu ana ubaguzi na magifters wa watu, mara kuna nini, mara kuna nini, kuna hizo scandals. Wewe Don King, ukiona gifter wako amekuja hapa, ti mtu mwenye unashindanga naye amekuja amenipea hata 100, unaenda kwenye inbox yake kwenda kumwambia don't like it, unaenda kupea mwanamke coins, atakuweka kupeleka waka waka, atakufanyia. Ndio maana una amani na Wakenya wote wanakugeukia. That's what Don does. Hata ukiona Chicha gifter wake akuje hapa akutumia thao, ataenda kwa inbox yake aende akusengenye huko, amwambie mbona nakutumia Chicha pesa, mbona Bosskhan mtu akuja hapa akwambie na usisahau kuachia host ka kitu. Umemuhost, mimi nakanga na Bosskhan kwenye platform yangu. Na unaonanga anakuanga na coins ngapi? 30K amepewa na magifters hadi wangu. Wachana hii mbweye. Sasa huyu ni mtu wa kupandisha hapa hivi akupe nini uzee. Stori za Maulana huku zilipita huku za zama za kale. Reject, reject where? Wewe ndio utaenda na hiyo 58 yako. Nimekuja hapo niko na 106, uko na 58. Huoni wewe una maana kwenye hii dunia? Chicha nikikuja hapa, huyu alikuwa anasema tusiendae kwa platform ya Bosskhan. So nikashangaa Bosskhan amekusia Wakenya ni to an extent anaenda ati tusiende kwa na nani anatuambia tusiende huko? Si hata ili mmoja kuja pande hapa tuambie tusiwahi enda huko. Huyu nani anatutuma huko? Tukuje kwako utupe nini? Jasho. Chicha siri tukuje hapo tulee nini?
Hebu niwaulize nini Chicha? Kwa nini mtu anasema mtu utaambiaje mtu mzima asiende kwa platform ya mtu? Na mtu utasemaje una expect mimi nikienda mahali mtu akigift mtu na mimi nikugift?
Imagine.
Alafu najua mimi nasema hiyo ni maoni yangu. Bosskhan akiserve chai, kila mtu anaserve chai kivyake. Na hakuna kitu mzuri mimi nasema kama ukiserve chai, userve chai na evidence. Unajua mimi naweza kuja hapa niseme Chicha amekunya na sina evidence Chicha amekunya. Lakini hakuna kitu mzuri kama niseme Hana amekunya alafu nikupatie evidence uone Hana amekunya.
And another thing I want to add, the reason why watu wanapenda kwa Bosskhan. Bosskhan does not own any gifter. Bosskhan ana wivu baina kama sisi wetu wa Kenya. Ukiona mtu anakugift, ana gift mtu mahali pale, ushakasirika, ushaanza kugombana, kwa nini unaenda kugift mwenzako? Unasahau huyo pia ni Mkenya. Alafu sasa hivi mnatuambia eti tu solve shida zetu kwa Wakenya, eti tunaenda kwa Mkenya, tunaenda kwa foreigner. Hapa comment section, wangapi mmetuona hapa tukicheza game? Just naweza cheza na Jennifer game hapa.
Obama anajua Jennifer.
Chicha. Chicha, hiyo ni chuki.
Obama anajua Jennifer na mimi ananijua. Sasa mimi nikiona Jennifer anagiftiwa naanza kukasirika.
Chicha, hiyo ni Imagine Chicha, hiyo ni chuki. Ah, basi kama ni hivyo basi kila mtu mwenye amewahi kuja akina Lola. Lola amekuja juzi, ameletwa na Mashil. Mumemkaribisha vizuri sahi. Lola ako na mafans wa Kenya. Mbona msemi reject Lola? Wivu! Wivu! Wivu itakuwa. Wivu na mashida zinatengeneza murenda, inanyosha matako mavi inakuwa nini, inakaa murenda. Wivu! Hakuna kitu mbaya kama mwanaume kumwonea mwanaume mwingine wivu. Wivu!
Ya Jennifer, Jennifer, tulie tafadhali.
Jamani, hiyo ni wivu. Reject wivu. Wivu reject, reject, reject wivu. Kila mtu Chicha yuko na mafansi wake hapa kwenye hii TikTok.
Yes.
Kila mtu yuko na mafansi wake. Hata sasa hivi nikiwa nifungue live yangu nina watu wangu wananikalisha hapo mpaka saa 10 ya asubuhi.
Yes.
Na pia wewe uko na mafansi wako. So kila mtu a condition ya kwake. Mkulu ni wako, mavi ni yako na mwako choo yako.
Koma.
Halo?
Koma.
Ati sasa umekuja tumepanda kwa pani kama umekuwa president. Ati sasa ati watu wendi huko mkiwa na nani? Wewe peke yako na akaunti moja yako yezi virisisha watu 10K ama 5K.
Jennifer, wewe tulie kidogo. Ah,
Oh, pole pole. Ah, nimekasirika.
Basi hapana, si ulikuwa na jini na
Chicha, mimi tu swali hata hujanijibu. You see, tuna discuss hata kitu haiko, tuna discuss hata it was neither here or there.
leo ondoka. Go, go home.
My question to you is, ni nani alisema watu wasiende kwa platform ya huyo jamaa? And then umesema sasa we malaya, umejua we malaya umeongea nimenyamaza.
Sasa umekuja hapo umepanda umesema hivyo. Umekuja umesema hivyo.
Wewe, wewe.
We malaya tafadhali, we malaya tulia.
Chicha ni wewe mwenye live. Chicha ni wewe mwenye live. Kitu ya kwanza amekuja amesema hivyo.
We Chicha, Chicha amemaliza ama hajamaliza? Nimpatie time amalize.
Chicha, huyu mwanaume nilikuwa hapa kwa live yako, nilikuwa hapo ukiongea.
We Chicha amemaliza ama hajamaliza? Nimpatie time amalize.
Amepanda akasema sisi ndio tunapea BOSSKHAN nini hiyo nguvu, tuache kwende kwenye live yake.
We Chicha, umejua ni venye hukuenda shule uweze elewa statement yangu. You need to have some education to understand my statement.
Which education do you have?
Goddammit. No, sasa ndo nakwambia we ngoja malaya wenzako.
What can you put on the table isipokuwa makende? What can you put on the table wewe Don?
Time malaya wenzako wanaongea utaongea.
Na ndio hiyo sasa, ndio hii malaya tunaongea kwenye ubora wetu.
Hakuna malaya hapa. Ndio hapa hivi ni wanawake wenzako
Ndo
Lakini the
hapo
tupo
kila mtu
wamesoma.
sasa, ndo tupo.
No, wanawake wenzako kwa guest hapo wamesoma wanajielewa.
We shuka.
We ni malaya.
Ndio hiyo, ndio hiyo sana kuaddress kama malaya.
Eh, sasa ndo nakwambia we tulia kwanza, hakuna malaya hapa hivi.
Yes, yes. Ndio nakuambia, ndio nakuambia sasa, malaya ndo anakuaddress na I am correcting you.
Utaongelesha malaya wengine. Utaongelesha malaya wenzako. Ndo nakwambia no, I cannot be corrected with a malaya.
Sawa?
Go get some education first, then you'll come and correct me.
Wewe sasa una nini wewe?
No, unaelewa?
Una nini? Sieri mi malaya nina kitu nimekushinda kimaisha.
Unaelewa? No, mimi siko hapa kujiprove, siko hapa kujiprove.
Uko na nini wewe usipokuwa umevaa paji za wenyewe?
Sina chochote, nimekubali. Sina chochote.
Umevaa baba paji za wenyewe ndio upewe chakula.
Nimekubali, sawa, nimekubali.
Wewe mimi ni malaya na unaingia inbox yangu kuniomba pesa.
Nimekubali, nimekubali.
Unaingia inbox yangu kuniomba pesa wewe malaya.
Leta evidence, leta ona Chicha, Chicha, alete evidence, alete evidence nilienda kwa inbox yake kumwomba pesa nipatie 2,000 sahi.
Mimi na wewe, mimi na wewe nani si malaya? Siri mimi ni malaya, ili mimi ni malaya nina pesa zangu. Kwenda huko. Huyu Chicha alikuwa anafanya birthday juzi akidanganya watu ati anafanya box ati birthday ati na watoto wa children's home.
Unaelewa? We ukishamaliza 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 nitaongea.
Anaingia inbox yangu kuniomba box ya maziwa. Kama uko na pesa una hela zako.
Ah, leta your evidence basi.
Basi stand firm.
Leta your evidence.
Kumanina.
No, so Chicha, what I'm talking about, Chicha, hebu mute nimalize statement.
Kwenda huko. Munuka jasho kwa TikTok. Munuka matako.
Hebu mute nimalize statement yangu.
Munuka tumbo wewe.
We were having a conversation here.
Una nini wewe? Una nini wewe nzige?
Ni sina kitu, sina kitu, nimekubali.
Meno kubwa, tumbo kalai, matako yananuka jasho, kumanyoko.
Sawa, nimekubali. Aya, umeshinda. Aya, umeshinda basi, umeshinda, tulia.
Una nini wewe?
Asante, umeshinda.
Isipokuwa makende ndogo, makende natoshana pilipili.
Umeshinda. Sina kitu, nimekubali, sina. E, ni kidogo.
Uko na nini?
Sawa, sina, nimekubali.
Uko na nini wewe? What do you have?
Sina kitu. I don't have anything.
Kazi yako ni kushinda umetuanika kwa patron upate views.
E, nimekubali. Hiyo ndio kazi yangu.
Ukituita waka waka guok.
So aya, hiyo ndio kazi yangu.
Ushaira BOSSKHAN kifanya ujinga kama hizo takataka hii.
Ye ni Mungu kwako, nimekubali.
Hauna kazi, huna kazi wewe isipokuwa kuuza hiyo mboro yako ndogo.
Sina, nimekubali, sina hiyo kazi.
Kumanyoko, mboro karai, mboro matako ndogo, matako kubwa inanuka njeve.
Asante, asante, asante basi. Ah, umesikika, umesikika. Asante, asante.
Nyoko wewe.
Thank you, thank you. Now relax.
Wewe ndio utaenda, wewe ndio utaenda.
Aya, relax. Mi niko hapa, niko, haina shida.
Hatuendi mahali, wewe ndio unaenda.
Aya, sasa nimekubali, nitaenda.
Wewe ndio unaenda wewe, nzige.
Aya, nimekubali, nitaenda. So tulia.
Bardosa, bardosa wewe.
Asante sana.
Uogi, unanuka.
Aya, nimekubali, nimekubali, nitaoga nisinuke.
Kumanina. Ndio maana tukujai kwa live yako juu inanuka jasho.
Haina shida, mimi sikutaki kwa live yangu.
Unakaa kwa gari 24/7 mpaka matako ya gari ishakuoma kwa kiti.
Hata sasa hii niko kwa gari bado. Gari, mimi naishi kwa gari.
Na si ndio hiyo, ushaiona BOSSKHAN akistream gari kwa gari?
Si mimi naishi kwa gari.
Sasa mimi ona, mimi nimejikubali, sina nyumba, naishi kwa gari.
Ushaiona kistream live kwa gari? Umanina.
Mimi niko sawa, naishi kwa gari, nimejikubali.
Umanyoko wewe. Wewe ndo utaenda na utoe profile za watu wako na adabu.
Nimekubali. Ai, sitatoa.
Utoe hizo profile umevaa unaibisha mwenye umevaa hiyo profile.
Ai, hii sitatoa.
Unamwaibisha. Umevaa hiyo profile juu unataka utumiwe pesa.
Sitatoa hiyo. Ah,
Nani akujui ni njaa uko nayo?
Ni njaa niko nayo.
Ndio maana umevaa hiyo profile.
Ni njaa, njaa ndio imefanya nimevaa.
Si njaa ndio inafanya uvaa hiyo profile. Nini ingine?
Eh, kabisa ni njaa mazee.
Julia na huyo mwanamke anarusha universe unafikiri utapewa coins.
Eh, ni njaa.
Wewe simpa.
Eh, ni mimi simpa nimekubali.
Umanyoko.
Thank you. Haya, asante sana, ushasikika.
Nongwe. Mukindo wongite.
Eh, na hizi matusi haziishi.
Kamututu wangite ongite no mukindo.
Eh, hizi matusi zako haziishi. Kuna matusi deadly deadly. Haya.
Una nini wewe? What do you have?
Sina kitu, nimekubali wewe.
Ati utuambie ati watu 2.3 tukareject BOSSKHAN as you motherfucking as who?
Eh, Mother what?
As who on this platform? Who knows you? What do you have?
I have nothing.
Ukifungua live unapata 100 coins only.
Eh, ni sawa.
Unabishana mtu mwenye ako rangi ya the whole world.
The whole world.
Unabishana mtu mwenye anaweza kulisha, anaweza kununulia nyumba. Ati reject reject mkunduo.
Eh.
Bado reject reject kumanyoko.
Eh.
Reject kumanina. Wewe ndio unaenda.
Eh.
What benefit do you have on TikTok? Nothing.
Nothing, nothing.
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 Hata ukiwa hapa you are zero grazing. Hao wamekufollow hata sijui wanaelekea wapi.
Zero. Hakuna. Waambie wani unfollow.
Huwa anaongeanga nini kwa TikTok huyu mwanaume useless?
Na siwaambie wani unfollow. Waambie wani unfollow.
Useless motherfucking.
Yes. Thank you so much. Thank you.
Eh. Hizo sympathy zako hakuna mtu sahi
Chicha.
Hakuna.
2026 Chicha. 2026 tunataka kuona kiwosti watu kama akina BOSSKHAN, tunakuja tuna vibe hapa na wao. Siku hizi makumanina zinakurudisha nyuma. 2026 Chicha tunataka kuona another level. Ukidina wanaume hutawahi. Hutawahi. Hutawahi.
Kidogo Chicha, Jennifer,
Hata ili ukaenda kwa mwakio.
We, Chicha, mic ilikuwa yangu kwanza.
Jennifer, niko na swali, niko na swali.
Wacha nimalize. No, mic ilikuwa ni yangu.
Huyu ni yule Don alikuwa DCI ama ni mgani?
Eh, ni mimi. Bado mimi ni
Huyu mwenye anaandika vinembe za
Ah,
DCI.
wanawake. Si ni huyu ndo aliandika kinembe ya bibi yako lo?
Eh, ni mimi.
Si ndo huyu?
Eh, ni mimi nimekubali.
Unaendaje ku blackmail mwanaume kunumia kiteme kinembe ya bibi yake? Ulikuwa unataka kuitomba nini?
Eh.
Hey. Muuzaji makuma za wanawake blackmail. Guo.
Eh, asante. Thank you, thank you very much. Uko na ingine ya kuongeza?
Pole, ni juu sasa venye ulijoin TikTok ulikuwa DCI na kizungu yako na hii kelele iambatani.
So Chicha, Chicha, nitaendelea. No, come on, come on. The mic is mine. You've just entered here. Come on. Mic ni yangu. You'll have your time. Unaelewa? Proper discussion.
No, I just wanted to know if you're the DCI.
No, proper discussion Proper discussion dictates that you allow others to speak, then you're going to have your time. So if you have to ask me a question, you ask me when it's your time.
Acha nikwambie Chicha, kutoka leo ukiona huyu mwanaume na hii profile, unaona hizo malaya malaya amenita, mwanamke mwenye ako na hii group yenye amevaa hii ni mwanamke yuko na heshima sana, unamjua Chicha.
So Chicha, Na wewe ni malaya.
Ananga story mob kwa TikTok, ananga story mingi kwa TikTok.
Haina shida, wewe ni malaya.
Kama unajua unavaa profile ya mtu na unajua anaheshimika, wacha kwenda kwa platform unajua utaletea watu issues. Huyu mwanamke amevaa kwenye hii profile anaheshimika sana, ni mtu anajulikana sana na ana heshima zake na anakaa kwa platform yake, ujaiona akicharazana na mtu kwa TikTok. Wewe unavaa profile ya mtu unakuja nayo kulitukana naye malaya. Enda tu hiyo profile ukuje na profile yako.
No, but wewe ni malaya, nitakwambia nitakwambia mara 1000 wewe ni malaya. That's a fact.
Sawa, hiyo profile nayo enda utoe, otherwise umeshachunjwa kwa ubara wako, ushachunjwa.
Siwezi toa. Siwezi toa, haina shida. We, achana.
Hakuna kulipishwa kulipiwa rent, ulipiwi rent tena.
Aya, sawa. Hakuna. Sasa mimi naishi kwa gari.
Unabishana Jennifer, unabishana Jennifer.
Mimi naishi kwa gari.
Jeni, unabishana Jennifer bwana.
Sasa rent gani nataka? Mi am okay.
Unabishana Jennifer, mimi nitaambia mama Keza yeye atumie 10K atumie. Mimi siombi wanawake hela.
Eh? Eh?
Siombi.
Eh?
Wewe uko kwa inbox unaomba maziwa ya Children's Home kumanyoko. Nilete evidence. Uko kwa inbox na tunaniambia nisaidie mabox moja maziwa.
Asante. Na sasa hiyo evidence tumengoja tuone.
Unaenda kuokota watoto wa jirani huko unadanganya ni watoto wa Children's Home. Ati ndio ukuje tukuchangie pesa uende ukalipe rent kumanina. No more business.
Hiyo evidence hatuoni.
No more business. Ingia kwa tap tap ndio kanuze choo kama NYAKO.
Yenyewe malaya ni malaya, malaya ni malaya tu.
Kumanyoko. Nimekuambia endo kanuze choo kama sisi na kina Nyakuwaruka na majibaridi saa 9 ya usiku upate pesa. Hakuna pesa ya bure.
Aya. Aya, tumekusikiza.
Mchango no yes. Common sense.
Ah, tumekusikiza. Aya. So Chicha, nitamaliza statement yangu then I'll move.
Reject, endo kapande kwa BOSSKHAN mwambie reject.
Chicha, can I finish my statement?
Ama ni viewers unataka kwa hizi trolls? Wacha nimalize statement yangu.
Tutakaa hapa na afike 5K without you, so drop uone kama watakufuata.
Aya. So, Chicha, nilikuwa ninaongea na ulikuwa unanimute.
Drop. Drop hizo viewers uone kama watakufuata.
Mbona usimute huyu?
Drop.
Nilikuwa ninaongea, ulikuwa unanimute. Sasa mbona usimute huyu time anaongea?
Si nimekuambia drop tuone kama viewers watakufuata.
Because the mic was mine.
Drop.
Atakuwa na time ya kutusi bado. Bado atakuwa no, atakuwa na time ya kutusi.
Drop tuone kama viewers watakufuata. Huyu mwanaume Chicha ana akili.
Chicha, ona, atakuwa na time ya kurusha hizi matusi bado. So wacha mute mimi nimalize. She will have all the time anataka kunitusi.
Haya, Chicha, nimemute Chicha.
Yeah, so Chicha, what I was saying is this. Mimi matusi nimezoea, nimetusiwa matusi mingi hata kuliko hiyo. That is nothing. Kitu nilikuwa ninasema ni hivi. There's no need to discuss hata vitu yenye hazikukua. Unaelewa? This is what I said. Mbona sisi kama Wakenya tusiconcentrate ku clean nyumba yetu kwanza? If I have an issue with you and sisi sote ni ma live streamers, unaelewa, tuseme tujiite mkutano, tuseme okay, why is it that tuko chini? Kwa nini tuko chini? Because of this and this, and what is the solution? Ni nini tunaweza fanya ili tuje? Teacher, teacher, can you mute?
Nani wako chini?
Teacher, unaweza mute?
Uoni Chicha ako rangi namba 2.
Teacher.
Chicha ako rangi namba 2.
Teacher, unaweza mute huyu?
Kumanyoko utaongea. Utaongea. Nani wako chini Chicha?
Teacher, can you mute?
Nani wako chini? Chicha leo asubuhi amua kichakani.
Okay.
Kwenda kuvaa dress.
Teacher, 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 can you mute?
Sasa yuko rangi namba 2. Nani wako chini? Jiita mkutano wewe peke yako. Mkutano ni wako peke yako. Wewe ndio uko chini. Umesikia nani ana complain ako chini? Where? Kwani BOSSKHAN amekuja kuokotea ma viewers leo? Chicha uko live saa hii. BOSSKHAN ako live saa 3 ya usiku, saa 5 ya usiku. Amekuibia viewers wapi? Where? Wapi? Kwenda huko. Na nimekwambia bosi wako amefika tu, hiyo profile yako unamuaibisha. Unamuaibisha. You are shaming that woman. Unamuaibisha. You are shaming her. Kama unajua utabishana watu kama akina Jennifer kwa TikTok, uwe mi malaya. Thank you for calling me that name. And I am so proud because I'm a malaya mwenye ameomoka, kuna hela zake. Si malaya mwenye ako broke ako kwa inbox yangu ananiomba pesa ya maziwa. Cheki, sikia. You are shaming that woman. That woman is a very strong woman mwenye ako na hela zake, kuna kila kitu yake, ametulia. Toa hiyo profile yake ukuje ututusi bila hiyo profile. Na mambo ya kuingilia maisha ya watu tumechoka. Wewe ulienda ukanirudia mpaka profile, ukaniambia mimi ni mwizi wa mabwana, mpaka mali tupo, upo kaka, upo, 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 na bado unakimbizana na mimi, bado hujaweza, yani bado huja sweat, yani mkundu wako bado hujatoa jasho bado. We kila siku uko na mashida kwa TikTok, kila siku unaona watu wako na mashida, kila siku, kila siku, kila siku you always see people's problem. Wewe siku gani tutakuja hapa tukusifu kwenye TikTok? When? Kila siku problem, kila siku ati tuinuane kama si wa Kenya. Uliingia TikTok lini wewe? Jennifer aliingia TikTok lini? BOSSKHAN aliingia TikTok lini? Kila mtu aliingia na siku yake, na siku ya mwisho ni ya mtu kukufa kwake. Tunakusanyika nini? Tunakusanyika kama umati, tunafanya kwani tuko campaign? Ati si tukusanyike kama Wakenya tujue kwa nini tunaenda chini. Tunaenda chini akina nani? Who are those wenye wanaenda chini? This is 2026, kila mtu ashughulike maisha yake. Kama viewers zimekukataa, enda kwa BOSSKHAN usimp. Kama venye mimi huanga na simp kwa Nyakwar, kama sasa niko kwa Nyakwar kwa nyumba. Unatuambia nini wewe? Ndio huyo Nyakuri mwanika kiuza chang'aa. Saa hii juzi ulikuwa kwa klabu yake yenye anauza chang'aa. Wewe unatuambia nini wewe? Be you. Be you, Chicha, kuna wakati ulikuwa chini juzi. Si umejiinua wewe mwenyewe? Kuna mahali umeenda kusimp? Hakuna. Hakuna mahali umeenda kusimp. Huyu lazima ataje majina za watu ndio jina yake inuke. Ama ndio jina yake ionekane kwa uwanja. Reject, reject mkunduo. Hakuna. Wewe ndio unaenda. Na utoe hiyo profile.
Sawa sawa.
Nyakware, hello Nina.
Haya, ushamaliza ama bado?
Hello Nina. Give me water.
Ushamaliza? Ushamaliza? Are you done? Mimi nilikuwa nataka kupatia time urushe matusi yote ndio niongee. Ushamaliza? Ah, Chicha, I think amemaliza. So I hope hata ni interject. Unaelewa? So kuna allegation ameleta hapa Chicha, akasema nilienda kwa inbox yake kumwomba pesa maziwa na nikakwambia wewe ndio host kwa hii live.
Hapo hapo kidogo kidogo no.
Akupatie, wacha nimalize. Huku mstop, huku mstop, huku mstop.
Kidogo kidogo kidogo.
Chicha, acha madharau. Huku mstop, unaelewa? Nimekwambia Akuonyeshe evidence nilienda kwa inbox yake kumuomba pesa kwa inbox. Amesema nilienda kwa inbox. Alafu nikutumie
Ulikuja kwangu kwa live ulikoniambia nikupandishe nani official pandisha Chiri.
Alisema kwa live ama alisema kwa inbox Chicha? Ulisema kwa live ama kwa inbox?
Pandisha Chiri kama yuko hapa. Ukapanda ukaniambia uko na watoto wa children's home na unataka ni wasupport na it's your birthday.
Ulisema kwa live. No, what I'm asking you is this.
You want me to support you.
No, what I'm asking you is this. Listen, learn to listen.
Malaya na kusupport aje?
Learn to listen.
Malaya na kusupport aje?
Tulia. Tulia.
Basi kama mimi ni malaya basi mbona kuja kuombe msaada kwangu?
Tulia. Learn to listen. Learn to listen.
Mbona kuja uombe msaada kwangu kama mimi ni malaya?
We sikiza, sikiza.
Mbona kuja uombe msaada kwangu? Why?
Sikiza, learn to listen. Umesema hapa nilikuja kwa inbox yako.
As long as ulikuja kuniomba, as long as ulikuja ukapanda kwa platform ukaniomba msaada, ukaniambia nikusaidie maziwa ya mtoto.
Ilikuwa ni inbox ama ilikuwa ni live? Then I've got nothing else to say to you. Haina Then then I've got then I've got nothing else.
As long as you came, uliomba, You borrowed me.
Okay, tulia.
You borrowed me a platform.
Hiyo ndo swali Hiyo ndo swali nilikuwa nayo.
Malaya, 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 sawa, malaya, uliomba malaya platform.
What's wrong with this woman? Aya, umeshinda. Okay, umeshinda basi. Umeshinda.
Ndo huyo Chiri.
Aya, umeshinda.
Muulize kama ukuja kwangu kuniomba maziwa ya mtoto wa children's home wewe.
Aya, umeshinda, umeshinda. Tumekubali umeshinda.
Wewe ndio unaenda kuna mali BK anaenda, nimekwambia wewe.
Aya, mimi ndo nimeenda, nimekubali.
Zige. You are the one who is going. You are the one who is going.
Haina ndo nakwambia umeshinda, I'm the one who is going. So what else do you have to discuss? Allow me to make my point.
Wewe kaa hapo na hiyo moja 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 kama pasanda ya kanyari.
Ni sawa. Aya, umesikika ni sawa. Umesikika ni sawa. Siombe hatu utumiwe lion. So Chicha, mi namalizia nikisema hivi. The discussions zenye tunaleta kwa hizi platform, there are things that are not even there. Unaelewa? Tunaleta vitu yote hakuna. Wacha nimalize.
It's there, it's there. Tumekuwa kwa platform hapo watu wakiambiwa wasiende kwa Bosskhan.
No. No. Sasa kama tulikuwa ona, kama ulikuwa kwa ma platforms no, nikakwambia mbona usitaje jina hao watu uwalete hapa so that we discuss them.
Tumesema ni Nyako wa kwanza. We Don pia wewe.
Unaelewa? Mbona usilete Nyako hajasema, listen, Nyako did not tell people not to go in that platform.
Wa kwanza ni Nyako, mwingine ni wewe una support.
Tuache kuharibia Mkenya mwenzetu jina. Nyako did not say people should not go to that platform. Chicha, what you guys are, come on.
Umepanda hapa ukisema tusiende kwa platform.
What you guys are doing, Chicha, what you guys are doing is wrong. And you are demeaning Kenyan platform and it is not good.
Don Nyako amesema leo. Ai, hata wewe, hata
Nyako has not said that.
Huyu
kama una si
Nyako, Nyako castigated, Nyako castigated, Nyako castigated BOSSKHAN.
wacheni kutaja Nyako. Wacheni kuongea mambo ya Nyako. Huyu Don amekuja hapa akapanda juu akasema tusiende kwa BOSSKHAN.
Nyako castigated BOSSKHAN for the thing. No, let evidence.
Nyako hakuwa kwa hii topic. Nyako hakuwa kwa hii topic.
No, wait, let evidence.
Nyako hakuwa kwa hii topic.
Let evidence.
We are talking about you. Ndio huyo akina Obamacare.
Mpatie, mpatie alafu ampatie.
Wenye unasema Chicha na gift us walk.
Where is it?
Umekaa pale 115 kubadila. Tangaza msimamo. Hey, unateseka Don. Tunajua ni shida. It's problem. Angalia wenye wanapanda na hizo nini profile umevaa. Check. Angalia wanajiheshimu. Imagine mtu kama wakipanda na platform ukitukana namba kwa profile.
Habari zenu. Habari zenu nyote. Don, I'm really, really disappointed na wewe especially kwa sababu umevaa baji, na si kwa ubaya, nilikuwa kwa hii live muda mrefu sana ya.
Mzuri boss.
Umeniaibisha mimi na familia yangu yote. Ukipigana, ushaona Malisafi akitukanana na amevaa hiyo baji. Tangu avae hiyo baji hajawahi tukanana. The Evans hajawahi tukanana na hiyo baji. So umeniaibisha baba. I'm just saying go shuka ukatoa hiyo baji urudi upigane na kina Jennifer.
Pole baba, pole
Bye.
Pole pole. Oh.
Aya. Unajua Chicha, mi ile kitu ambayo najiuliza, watu ulipofungwa live ilikuwa it's about BK, si ndio? Haikuwa kuhusu mtu mwingine, yote ilikuwa ni kuhusu BK peke yake. Hasa najiuliza watu wakianza kusema sisi ni Wakenya, of course sisi ni Wakenya, lakini BK alikuja kwa hii platform kitambo, alikuja yani alifungua platform yake kitambo na akawa na hang na Wakenya na Wakenya tukamkubali BK kama mwenzetu.
Haya, kidogo kidogo, Wakagia kidogo, my sister. Niko hapa saa hii ni saa 9 na dakika 43. Kwa niaba ya Wakenya ambao wako hapa, kama Wakenya hatutabadilisha tabia ya kudharau watu wakati tumepata kitu, kwa BOSSKHAN hatubanduki, tutakaa huko, Tumejikorogea na simiti na kokoto huko. Those who are trying to discourage us from visiting BOSSKHAN platform, poleni sana. You cannot stop the idea whose time has come. Kwa BOSSKHAN hatubanduki. As many as opinion say yes. As
Yes. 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 BOSSKHAN win.
Unanisikia sasa Chicha kenye nilikuwa ninasema?
I don't even follow him. Sija follow bad words.
BK alikujanga akakuja akakaa na Wakenya sisi. Watu wanasema BK sio Mkenya, sijui ni Mtanzania. Lakini BK alipokuja first time akakaa na sisi hapa, kila mtu alimkubali BK. Mpaka Wakenya sisi ikaja tukakuwa tumemtrust BK, mpaka wengine wetu badala kupeleka chai zetu kwa Wakenya wenzetu tunampelekea yeye, kama tumemchukulia kama Mkenya mwenzetu BK. Kwa nini saa hii kwa kuwa chai zimekuwa zinaenda kwake sana, watu wamemwamini sana BK mpaka wengine wanapeleka chai kwake, kwa sababu ule jamaa, mimi kama mimi nikimwangalia ule jamaa hatoi chai kama hajapata evidence. Sijamwona ule jamaa akiongea chai alafu ile chai yawe atoe chai yoyote ambayo iwe haina evidence. Sasa kwa nini saa hii mumgeuke yule jamaa mkiwa sisi kama Wakenya tulimkubali, kama mimi kama mmoja wao? Kwa nini saa hii watu waanze kumgeuka? Wachana na mambo ya gift, wachana na sijui masherehe yake aliyokuwa nayo ya birthday, sijui ya nini, watu wakamgift waliokuwa wanampenda. BK amekuwa kipenzi cha watu. Kama mtu amekosea BK, kuna chochote ambaye alikosea ule jamaa katika hii chai ya juzi ambayo ndio imemletea haya maneno yote? Kwa nini mtu asimfuate BK akamface hivi kwa hivi kwa live yake, akatuma request akapanda akamwambia BK ulikosea 1 2 3?
Na hana kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Kabisa.
Wewe Nyako, mbona unatuzoom? Nyako, mbona unatuzoom Nyako?
Hiyo ndio kitu tu mimi najiuliza tu, yani swali tu ambayo najiuliza mimi kama Mkenya, na maybe kuna Wakenya wenzangu wanajiuliza.
Sasa
Nyako, Nyako, mbona tuzumu Nyako?
Kidogo
Wewe
kidogo Jennifer, kidogo Don amekuja hapa akasema ati sisi makosa yetu sisi wa Kenya hatuungani, hatupendani. Sasa amekuja wametusiana hapa na Jennifer. Tutapendana aje kama tunatusiana kwa platform? Amesema sisi wenyewe tunajianika. Yeye kwa nini wa wapi? Si yeye ni Mkenya pia. Anafaa a practice what he preaches. Mi nikikumbuka Don akikuja hapa hii nini TikTok alikuwa DCI. Mimi sijui aligeuka aje akakuwa team master. So anafaa a practice what he preaches. Aache kusema tunafaa tupendane. Yeye anapendana, anaita mwingine malaya. Aliwahi uzia Jennifer kitu ama Jennifer amewahi muuzia? Hata kama Jennifer ni malaya, kila mtu na shughuli za kwake. So yeye anataka tupendane based on what anataka, lakini hataki tuheshimiane. So BK to the world.
Aya, sasa mute kidogo, nimepewa habari zinazotufikia hivi punde ni kuwa tunazumiwa. Kwa sauti moja tunataka kusema kwa BOSSKHAN, tutaenda kesho, tutaenda leo, tutaenda kesho kutwa, tutaenda mdondoko, tutaenda next year na tutaenda the next century. Hatubanduki. Na BOSSKHAN uko na haki, platform ni yako, simu ni yako ya kuchambua kesi yoyote namna unayotaka. Kwani hao wengine ndio wako na haki ya kuchambua? Uko na haki ya kuchambua, na ndiposa tumesema BOSSKHAN siku zombo mwenye unatuzoom, habari imekufikia sasa. BOSSKHAN watu hawatoki huko. In fact leo jioni akifungua ndio hata tunaingia hapo. Sasa hata kama mimi sinanga time sometimes nitashinda hapo jioni. Hatuwezi kuja kudiscouragewa tusienda kwake, tusipeleke hata kesi huko, wakati tunajua hiyo ndio platform ambayo iko neutral, platform ambayo watu hawadharauliwi. Hakuna siku BOSSKHAN amekuja hapo na majivuno, oh, nimetengeneza hii na pesa yenu na hakuna kitu mtafanya.
Bosskhan tosha. Hadi wa Kenya tupate akili. Sababu hatuna akili, mtu anakuja na kusupport, tukishasapotiwa tunaanza kudhalilisha watu, tunaanza kuwatusi left side, right center. Do you know how painful it is? Mtu ambaye ametoa pesa yake amekusupport, alafu baadaye unakuja kumkaranga, kumweka kikaangio. Kikaangio na mtuzi vile unataka. Wakenya saa hii. One thing I like about Bosskhan, does not own any gifter. Hakuna gifter ambayo Bosskhan anasemanga huyu gifter ni wangu. Hata ucheze game na Bosskhan na huyo gifter aenda gift mtu mwingine, utasikia Bosskhan akifungua hata mdomo akisema, "Oh, huyo ni gifter wangu. Hey, sitaki kucheza hii game sasa. Huyu gifter hapana." Hiyo ndio roho. Sisi kama Wakenya, we need to learn something from Bosskhan. The earlier the better. Hamutatuambia tusiende kwa Bosskhan na nyinyi wenyewe ndio madharau mnatuonyesha hii TikTok. Hatupumuangi nyinyi mkishapata kidogo. Tukosaje kuenda? Na wewe mwenyewe ukishapata kidogo unatutusi hapa kama burukenge. Unatuita burukenge, unatutusi vile unataka. Kwa Bosskhan leo I will create time for that platform. Now I will be creating time. Sisi wa Kenya kwanza. Kundi kidogo tu tumepata hivi tushaanza kutusi watu. Tushaanza kutusi watu vile watu wengine wanahangaika pale Kayole. Tushaanza kutusi vile watu wengine wanahangaika huko Mathare. Tushaanza kutusi watu vile watu wengine wanahangaika huko Kibera. Na hawa tappers ndio wanatap, ndio wanatuvutia mpaka kama gifters wanatugift. We better open our eyes. Hii vita tutasimama kwa upande ya Bosskhan. Kama wewe na Mkenya na una adabu, una heshima kwetu sisi wa Kenya wenzako, hatusimami na wewe. Imetangaza asubuhi mapema peupe. Kama una heshima na sisi, sisi pia hatusimami na wewe. Fungua live unitusi siku mzima. Tutasimama na mtu ambaye ako na heshima na sisi. Mtu ambaye ako na heshima na coins za watu. Na ndio sababu tunasema Bosskhan siku zombo. Haro. Haro.
Hello tena.
Haro.
Aro.
Nimesikia, wacha ni drop kama
Sia hiyo ghasia ikirudisha profile ni shahidie live. Nataka kudina yeye kinyama kinyama, nyama kwa nyama.
Ameenda kutoa hiyo.
Naenda akatoe profile na arudi tu tena na uniite Chicha. I want to deal with perpendicular. Ametuloa dignity yetu ama inaitangwa nini ya kizungu for long. Ala. Mwambie atoe profile. Nimefanya mpaka ametolewa profile ya maodogu. Wewe di na Jennifer pia kana Jennifer huku na Jennifer na maisha.
Jennifer, pole pole.
Ameaibishwa hapa kwa live live mbele ya watu 2.5.
Obama ongee. Hebu acha Obama ongee kidogo. Nisikie.
Obama si mtu wa kuongea.
Anaongeanga.
Guys, mfollow kila mtu ako kwa guest. Timu ya Bosskhan, follow kila mtu ako kwa guest.
Aki Obama usie ni mute wewe tumebaki na wewe wa kutupea lanu. Wanawake watakuchukua.
Unaona eh, kabisa Obama, hata mimi nakupenda.
Obama usie ni mute, wanawake watakuchukua utakataa kutupea pesa.
Sikuchukui Obama, sikuchukui. But I know you're a good person. Asante sana for being
Hiyo sauti hiyo ya you are good person. Obama mute milele mpaka tuangushwe.
Na wewe koma we jirani. Eh, mimi sina ubaya. Chicha, mimi
Huyu anaongea na nani?
Umemute?
Hatukusikii.
Teacher,
Hatukusikii.
Poa, pole, nilikuwa nimemute, nikifikia nimemute Jennifer ndio nisikike. Juu ya echo. Kim kwa Bosskhan atupanduki. Juu hata hapa wewe mwenyewe ndio unaenda unakunywa chai uko Sali, huko ndio mnaenda mnakunywa chai. Mnasikia vizuri. Ule mtu hana madharau hata kidogo. Na hajaingililia mtu, wale wanamuingililia so far eti watu tumuavoid au wanamuingililia Bosskhan hajawataja. Tuseme tu kweli. Bosskhan hajawataja. Saa hii wanatafuta njia ya kuangusha mtu. Huwezi angusha mtu hivyo rahisi. Shukri. Huwezi angusha mtu. Tuache wivu. Chai tutakunywa kwa Bosskhan. Si hatuna haja ya kuzumu mtu. Chai tutaikunywa kwa Bosskhan na tutaenda huko. Kwa hivyo hata ni you people kama uko umemfollow, unafaa umtafute hapo, mfollow haraka haraka. Sasa hii Wakenya hatutaki kuangalia eti ni Mkenya mwenzetu, tunaangalia mahali kuna heshima na kuna utulivu. Period. Mahali kuna heshima na utulivu. Mahali utapeana manigani yako na urespectiwe. Mtu wakati hata mtu akosea kidogo, kwa sababu sisi ni binadamu, mtu akumbuke huyu mtu yenyewe, lakini ambaye ni support, hata kama amekosea, wacha ninyamazie kidogo. Those are the kind of platform we want at the moment.
Hata Geoffrey anakunywa chai kwa Bosskhan bana. Kama Geoffrey anakunywa chai ni nani sisi ni nani tusikunywe?
Yes, hata Geoffrey anakunywanga chai huko. Reject Bosskhan who peke yako. Na wewe mwenye unasema reject Bosskhan, jioni tutakupata hapo umeng'ang'ana huko na tapu. Akisema tufikishe hii 10K likes ndio tuanze, wewe ndio wa kwanza unachangia. We will not reject Bosskhan hata kama mmetumwa.
Mimi sijataja jina ya mtu. Nimesema Kolo na Don King. Mimi sijataja Nyako. Usinipe warning. Hey, mi usinipe warning mimi shosho. Mimi sijakutaja. Nimesema Don King na Kolo muachane na Bosskhan.
Sasa Jennifer, wacha nikuulize.
Mimi ndo nimetaja Nyako, Jennifer.
Jennifer. Jennifer. Jennifer. Mahali umefikia sasa hivi wewe unaweza tishwa na mtu? Si kwa ubaya, nauliza tu.
Hapana, nimesikia kwa hii simu ingine nikipewa warning. Wewe Jennifer, wewe Jennifer unanitafuta maneno. Nani? Mimi I am just a small girl guys.
Ushakuwa small tena.
Jennifer, acha nikutetee. Mimi ndo nimetaja Nyako. Nyako amesema tuta reject. We will reject that platform. Atatoka kwa Wakenya. Tukauliza me and who? Mimi nimesema kwa sababu hivyo ndio amesema. Amesema yeye ndiye alileta Bosskhan kwa TikTok. Kuleta mtu si shida, lakini at least Bosskhan anaheshimu watu, atusi wazazi wa watu. Na kama nini yako fame yako imeisha, we shukuru Mungu yako iliisha, wacha wengine waendelee. Wapanga Nyako anamuogopa nini?
Alafu kuna kitu ingine nimesikia Chicha, nataka kwenda Chicha sasa.
Unajua
Unajua mimi Chicha siku hizi nimeolewa, sitaki drama kwa TikTok mob, lakini Don alikuwa amenifika tu koo. Nimekuwa nikikusikiza Chicha hadi nilikuwa kwa gari, nikafika hadi kwa Nyakwar, nikasikiza venye anakuambia. Ah, nikajua hii ni wivu, lakini wacha nikuambie hakuna ukabila kwa TikTok. TikTok ni kama kanisa, hakuna ukabila. Ati sijui mwingine ni Mtanzania, mwingine ni Mjaluo, sijui mwingine ni ingekuwa hivyo sasa tungekuwa tushatupa tushaweka Wakikuyu kwa gunia moja, Wakamba kwa gunia moja. Mwanzo Wajaluo wangekuwa hadi kwa kikao chao. Hakuna ukabila. TikTok is for everybody, is for everyone. Hiyo mambo ya kusema ati mtu ni Mtanzania, ati mtu ati sijui ni Mjerumani, ati mtu sijui ni mzungu, mtu ni nini, hakuna ukabila hapa kwa hii TikTok.
Jennifer, Ngoja nikuulizeje Jennifer.
Kila mtu TikTok ako na kabila yake na tumekuta hapa TikTok kila mtu anafanya kazi zake. Content yako ndo inakulipa kwa hii hapa.
Kuna wewe princess join hapa na umetoka.
Nikuulizeje Jennifer, kama watu wangekuwa wanataka kuleta ukabila hapa TikTok, watu waache kucheza game na watu ambao si wa kutoka Kenya, wacheze game na Wakenya wenzao kwanza.
Wewe princess, nimekuona wewe koma ya koma wewe. Princess, nimekuona kwa Nyako ukisema Jennifer ni mchawi wewe.
Hatungekuwa tunaenda kwa Nigeria.
Ah, mbafu wewe.
Eh.
Koma Jennifer wewe princess na kuona kwa Nyakoe kumbambichi. Wakale tumejua siku hizi kutukanana. Umbwa wewe. Mchimba kaburi siku zote, kafiri mkundu wewe ulambe. Thank you.
Nani mimi?
Mtu anakutukana comment section na amejoin hapa.
Oh. Ningekuwa nishatoa ndera sahi. Ui! Ati kumambichi. Hiyo nani nimeisikia sahi? Ui!
Chicha, kwa nini watu walete ukabila? Kwa nini watu walete ukabila kwa hii TikTok? Kwa nini watu wa accept mtu mwanzo? Kila mtu ana nyota yake. Kila mtu anakaa vile anakaa. It's not about BK ya peke yake. It's not about sijui TikTokers gani wenye ambao hufanya vitu zao. Kwa nini mtu mmoja tu ikifika mtu mmoja saa hii yeye ndio vitu zinang'arang'ara? Kwa nini mtu mmoja tu akuwe attacked karibu na watu wote? Why? Eh?
Nyota.
Mambo yote hiyo yote unaiona hapa ana msipa mute kidogo, mute kidogo, najua niki unmute na niki unmute inakuwa na echo. Mute kidogo ndio niongee hana mute kidogo. Mambo yote hai hii mnaiona hapa, hii vita yote guys, hii vita ni ya kujaribu kustop ile traffic ambayo inakuanga kwa BOSSKHAN. Mambo hii yote ni kucontrol ile traffic ambayo iko kwa BOSSKHAN, and you know very well mahali kuna watu wengi.
Wacha mimi niende kwa mal nikasikia mganga venye Cindy alienda kwa mganga ika backfire. Nitakuja baadaye.
Sawa. Na hata mimi na wind up. So hii mambo yote mnaona hapa guys, mambo yote mnaiona hapa. Fredrick, nimekuona ndugu yangu, maneno haya yote mnayoona hapa ni njia ya kufunga ile traffic ambayo inakuanga pale kwa BOSSKHAN, ile viewers inakuwa pale, sababu huyu mtu of late nyota yake imeenda juu zaidi, watu wanaingia pale bila hata kuomba hata gift zinarushwa kurushwa, and he knows how to appreciate. Sawa, hii viewers watu wengine walikuanga nayo, lakini sasa hawana. How will they get it back? They have to attack this guy. Sawa, lazima wamuattack, wang'ang'ane so that watu mzima yule mwenye atakuwa amemzima traffic yote tena itafanya nini? Taelekea pale. And I'm not encouraging that. No, because kwa BOSSKHAN I would use BOSSKHAN a thousand times, sababu ni ngumu akuchokoze bila evidence ama kama hujamchokoza. He has respected us regardless. The people that he has been supporting kwa guests ni wa Kenya, sio wa Tanzania kwa guest yake. Happy New Year, Frederick. The people BOSSKHAN has been supporting, it's Kenyans, sio wa Tanzania. Tutasimama na yeye, tutaenda kwake na tutaendelea kumsupport. Wenye wivu, ile kitu moja naweza waambia, mimi huyu Chicha mnaniona hapa, I've been in this TikTok for longest time. Kuna gift watu wengine wanapataka mimi sijaipata, but that should not be the reason for me niseme sasa maybe hata Wakenya wanaenda na gift yule mtu na hii gift mimi walikuwa wananipea sababu mimi ni Mkenya. Tunaelewana? Watu wakuwe na subira. Kama kulikuwa na hiyo opportunity na hukuipata ukaiharibu, jiruite mkutano tena, strategize, strategize, mambo tena itarudi sawa.
I have no reason to hate that guy. Anapiga shughuli yake, anapiga mboka yake.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.